Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu aliye hai. Karibuni sana wapendwa watazamaji wetu ndani ya mafundisho yetu ya neno la Mungu, ambapo tunasonga leo na semina yetu nzuri ambayo ni semina ya siku ya tatu ya shukrani, na leo ni siku ya pili ya semina yetu. Naitwa Mwalimu Petro, napatikana Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, kama ndio unanipata kwa mara ya kwanza. Na kukaribisha pia uweze kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kama vile TikTok, YouTube pamoja na Facebook na Instagram. Tunapatikana kwa jina la Mwalimu PETRO MAZWILE. Karibuni sana, unaweza ukasubscribe upande ule wa YouTube, pia unaweza ukatufollow upande wa TikTok pamoja na Facebook na Instagram. Kama unapenda mafundisho yetu na hujawahi kutufollow, basi leo karibu uweze kutufollow kwa kubonyeza neno follow au neno subscribe kama bado haujafanya namna hiyo. Karibuni sana wapendwa, leo ni siku ya pili ya semina yetu. Tufungue kwa sala ili tuanze rasmi programu yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Bwana unatupa nafasi na neema ili kuweza kuanza mafundisho yetu. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya upendo wako. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Tazama Bwana, leo ni siku ya pili ambayo umetukusanya watoto wako. E Mungu, tunakushukuru, ulikuwa nasi kuanzia ile siku ya kwanza. Hakika kwa neema zako nyingi e Bwana, na kwa upendo wako ulio wa kipekee umetufunika na kutujaza hekima, umetufunika na kutujaza rehema na neema. Ndiyo maana Mungu tunakushukuru, ndiyo maana Bwana tunakuinua, ndiyo maana Bwana tunakusifu na kukuabudu. Tunaomba e Bwana uwe pamoja nasi tena siku ya leo na utuongoze katika kile tunachoenda kujifunza, ili e Bwana kiweze kuachilia mafuta ndani yetu, na sote tulioko hapa tuendelee kuimarika na tuendelee kujengwa katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Karibuni sana wapendwa, ni semina yetu maalum kabisa ya shukrani. Katika semina hii tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya nusu mwaka tukiambatanisha na sadaka zetu, na ndio maana pia unaona tunawahamasisha muweze kushiriki na sadaka, kwa sababu kilele cha shukrani hizi ni ibada ya misa takatifu ambayo itasomwa na mlezi wetu Father Julius Mtei anayehudumu katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Hivyo karibuni sana, unaweza ukashiriki sadaka yako kupitia namba zetu za simu tunazowawekea kwenye magrupu yetu au hiyo unayoiona. Karibu ushiriki sadaka yako, na katika sadaka hizi tutakazoshiriki tutazitumia sehemu yake kuombea nia ya misa ambayo misa hiyo itasomwa tarehe 12 Julai. Hivyo karibu sana mpendwa, baraka hizi za shukrani zisikupite. Asiyejua kushukuru hawezi kupata tena. Karibuni sana. Katika semina yetu hii tunatembea na somo linaloitwa Shukuru Upate Tena. Katika semina yetu tunatembea na somo linaloitwa Shukuru Upate Tena. Shukuru Upate Tena. Hili ndio somo letu ambalo tunatembea nalo katika hii semina, na leo ni siku ya pili ya semina yetu. Tulianza ile siku ya jana na tuliangalia malengo yetu hasa katika hili semina ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya nusu mwaka katika yale yote ambayo ametufanikisha kiroho, kihuduma, kimaisha binafsi, kifamilia na hata kufanikisha kongamano letu la mwaka huu. Kwa tunamshukuru Mungu katika yote aliyotufanikisha kiroho, kimwili, kihuduma, kifamilia, kimaisha binafsi na yale yote aliyoyafanikisha katika utume huu wa uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari Jerusalem Family TV na mambo yote yanayohusu maisha yetu kwa ujumla. Tunasimama siku ya leo kumshukuru Mungu. Mwaka huu, nusu mwaka hii, ni mengi sana ambayo kila mmoja kwa nafasi yake ameyapitia, kwa nafasi yake amekutana nayo. Na ndiyo maana katika ule moyo wa ukarimu tunarudi leo kwenda kumwambia Mungu asante. Tulianza jana siku ya kwanza na leo ni siku ya pili. Katika siku ya jana, katika hili somo letu la shukuru na upate tena, tuliweza kuangalia kwenye Injili ya Luka ile sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19.
Habari ya wale wakoma 10, namna yule mmoja alivyorudi kushukuru, na baada ya kushukuru alipewa neema ya kuokolewa. Tukasema unaweza ukajibiwa kitu na Mungu lakini usiweze kuokolewa. Tukasema ile hali ya kuokolewa ni ile hali ya kile ulichojibiwa kuweza kudumu kwako. Kuna watu wanapata kazi, mara baada ya muda mfupi hizo kazi zinapotea. Kuna watu wanapata watoto, mara baada ya muda mfupi au watoto wanafariki. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa hawajamshukuru Mungu. Unapokosa kumshukuru Mungu, kile kitu ulichotendewa kinaweza kikapotea, na ndio maana unatakiwa uwe mtu wa shukrani. Tukaona namna ambavyo wana wa Israeli walivyotendewa kutolewa nchi ya ahadi, walipitishwa kwenye njia, na tukasema ile njia ilikuwa ni ndefu, na baadhi yao kwa ajili waliona ile njia ndefu walianza kulalamika, walianza kunung'unika, na kwa sababu walinung'unika walikufa njiani, hawakufika nchi ya ahadi. Kwa tukasema kiujumla wake ni kwamba unapopitishwa na Mungu kwenye mwaka, kwenye njia kama ina changamoto, na ukiwa ni mtu wa kulalamika juu ya hizo changamoto, unafanya njia yako izidi kuwa ngumu. Lakini unapokuwa mtu wa shukrani, unafanya Mungu aendelee kukupa neema ya kuvuka na zaidi ya kuvuka. Pale mwishoni tukapata nafasi ya maombi ya shukrani kwa pamoja. Nimeona nikumbushie tu kwa uchache yale ambayo tuligusa siku ya jana, ili walau kila mtu hapa apate picha. Kama utataka zaidi, nenda kwenye chaneli yetu ya YouTube pale ya Mwalimu Petro, utaenda kupata somo hili kwa undani. Leo siku ya pili tutaendelea mbele katika kipengele cha somo hili hili linaloitwa Shukuru Upate Tena. Leo tutaenda kuangalia kipengele kinachosema jitafakari mahali ulipoanguka, shukuru na inuka urejee. Jitafakari mahali ulipoanguka, shukuru na inuka urejee. Jitafakari mahali ulipoanguka, shukuru na inuka urejee. Ndiyo kipengele cha somo letu la siku ya leo. Jitafakari mahala ulipoanguka, shukuru, inuka na urejee. Jambo la muhimu mno kila mtu aliye na roho ya upambanaji analopaswa kulitambua ni katika maisha, ni muhimu sana kuwa na tabia ya kujitathmini kibinafsi, kuwa na tabia ya kujitathmini kibinafsi mienendo ya maisha yako, ili kujua ni wapi umepatia na wapi umekosea au umeanguka, na upate nafasi ya kujitathmini namna ya kusonga mbele. Nasema hivi, ni jambo la muhimu sana kwa kila mtu ambaye ndani yake ana moyo wa upambanaji, ana roho ya upambanaji, kuwa na tabia ya kujifanyia tathmini binafsi ya mienendo ya maisha yake, ni wapi amepatia na ni wapi amekosea, ni wapi amefanya vizuri na ni wapi ameanguka. Alafu kupata nafasi ya kujifunza kutokana na pale ulipopatia na pale ulipoanguka, ili usonge mbele vizuri zaidi. Kwa mfano, tupo katikati ya mwaka. Unapokuwa katikati ya mwaka namna hii, kwa mtu ambaye ana roho ya upambanaji, lazima aanze kujifanyia tathmini tangu mwaka umeanza hadi sasa, ni wapi nimefanya vizuri, ni wapi nimefanya vibaya, ni wapi nimefanikiwa, ni wapi sijafanikiwa, ni wapi nimesimama, ni wapi nimeanguka. Afu unapojifanyia tathmini namna hiyo, weka mipango na mikakati ili usonge mbele ukiwa vizuri zaidi katika hatua za mwaka. Wacha tufanye Bible study kidogo ili uendelee kunipata kiundani. Angalia pamoja nami kile kitabu cha Hagai sura ya kwanza ule mstari wa 5 hadi wa 7. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza ule mstari wa 5 hadi wa 7. Hagai sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7 inasema namna hii: Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara hapana mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Sikia vizuri huu mstari wa mwisho. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Unaona, katika hili neno Biblia inaongea juu ya watu ambao wanakula ila hawashibi. Unaona, eh? Wanakula ila hawashibi, wanakunywa lakini hawatosheki na kile kinywaji wanachokunywa, wanajivika nguo lakini hawapati moto. Yaani wanavaa nguo ili wapate joto, lakini wanaendelea kusikia baridi licha ya kwamba wanavaa nguo. Lakini pia Biblia inaongelea kwa habari ya mtu ambaye anapata mshahara, anafanya kazi, anapata mshahara, ila ule mshahara haumsaidii kuona mafanikio. Inakuwa ni sawa na ameweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, anapata mshahara lakini anaendelea kuwa mtu wa hasara. Mungu anasema jitafakari njia zako. Sasa ukikaa kutathmini tangu mwaka umeanza hadi hapa tulipofika, yuamkini we ni mtu ambaye umepanda mbegu nyingi sana, ila umevuna kidogo hadi sasa. Yuamkini we ni mtu ambaye umewekeza nguvu kubwa kwenye kazi zako, muda mwingi unautoa kwenye kazi zako, hata kulala unajibana, haulali sana kwa ajili ya kupambana kwenye kazi zako, ila matokeo unayopata mpaka sasa ni kidogo mno ukilinganisha na nguvu uliyowekeza kwenye kazi zako. Lakini pia yuamkini wewe ni mtu ambaye unajaribu mno kujiwekeza sana kwenye heshima, kujitafutia heshima, kujiwekea heshima, lakini cha zaidi unachoendelea kuvuna tangu mwaka umeanza ni dharau na kutokuheshimika. Lakini pia yuamkini unafanya kazi, unalipwa mshahara na uliongezewa mshahara na ukafurahi kweli juu ya mshahara, ila ule mshahara unaopata yuamkini umekuwa haukusaidii kwa chochote, hauoni maendeleo, hauoni matokeo. Unapata fedha, hujui inaishaje ishaje, inatumika haraka haraka, inaisha haraka haraka, na imekuwa unajiuliza tu, mbona mi sielewi, napata mshahara lakini sioni ukinisaidia. Biblia inasema zitafakarini njia zenu. Kwa kama we ni mtu wa namna hiyo, kitu Biblia inachokwambia jitafakari njia zako, jitafakari njia zako. Neno jitafakari maana yake jifanyie tathmini. Neno jitafakari maana yake jifanyie tathmini. Si kama unanielewa? Oh, kama unanielewa sema amen. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Lengo la kujitafakari au kujitathmini sio kwa ajili ya kujigundua ulipoanguka afu ujikatie tamaa. Nasema hivi, lengo la kujitafakari au kujitathmini sio kwa ajili ya kujigundua ni wapi ulipoanguka alafu ujikatie tamaa. Sio kwa ajili hiyo, bali lengo ni kujua ulipofaulu ni wapi na ulipoanguka ni wapi, alafu ukae kwa pamoja kujipanga namna nzuri ya kumaliza safari yako. Nasema hivi, lengo la kujitafakari ni ujue ulipofaulu ni wapi na ulipokwama ni wapi, afu pale ulipofaulu umshukuru Mungu, na pale ulipokwama pia umshukuru Mungu. Alafu kisha mshukuru Mungu kwa pande zote mbili za kukwama na kufaulu, kisha uweke mikakati, uweke mipango, malengo ya namna ya kumaliza mwaka, kumaliza msimu katika namna nzuri zaidi. Siku zote asiyejua kujifunza kutokana na makosa hawezi kamwe kufaulu kwenye maisha yake. Nasema hivi, asiyejua kujifunza kutokana na makosa aliyokosea Kutokana na makosa aliyokoseshwa na watu wengine. Asiyejua kujifunza kwenye hayo makosa kamwe hawezi kuona kufaulu. Kujitathmini kuna kusaidia kujifunza ulipokosea. Kujitathmini kuna kusaidia kujifunza ulipokoseshwa na watu wengine. Ila kuto kujitathmini kutakufanya urudie makosa yale yale kila siku kwenye maisha yako. Kuto kujitathmini kutakufanya uishi maisha ya kuwalaumu waliokukosesha kila siku kwenye maisha yako. Kwa sababu tambua neno hili, hakiepukiki kwenye maisha, kukosea na watu kukukosesha. Watu wa kukukosesha hawatakosekana, watakuwepo kila siku. Hata Yesu kila hatua aliyopiga, Mafarisayo walimfuata. Walichokuwa wanakitafuta Mafarisayo kwa Yesu ni kumkosesha. Na ndio maana walikuwa wanamuhoji maswali magumu ili akosee, maswali magumu ili akosee. Na ndio maana hata wasomaji wa Biblia wanaelewa. Biblia inasema Mafarisayo kila wakati walimtafuta Yesu kwa kila neno ili wapate mahala pa kumshtaki. Ina maana walikuwa wanamuuliza swali, hawataki ajibu, wanataka akosee. Mpendwa unayenitazama, unayenisikiliza, nisikilize, popote ulipo, watakuja Mafarisayo, watakuuliza maswali kwenye maisha, watakuletea maswali kwenye maisha, na hawatakuletea maswali ili upate, watakuletea maswali ili ukosee, maswali ili ukosee. Sasa ukiwa sio mtu wa kujitathmini, utakuta wote waliokuletea maswali ukakosea, unakuwa mtu wa kuwalalamikia na kuwalaumu mara kwa mara. Nisikilize, kumlalamikia anayekupiga vita, kumlaumu anayekupiga vita ni kupoteza muda, ila kumshukuru Mungu kwa ajili ya anayekupiga vita, kumshukuru Mungu kwa ajili ya anayekuwekea vikwazo, kumshukuru Mungu kwa ajili ya anayekunenea mabaya ni mbegu ya wewe kutokuangushwa na maneno yake, kutokuangushwa na mabaya yake, kutokuangushwa na unabii wake mbaya. Oh, ni mbegu ya wewe kushinda na zaidi ya kushinda. Na ndiyo maana jifunze kumshukuru Mungu hata kama wanakupiga vita ni wengi, we mshukuru Mungu kwa ajili yao. Hata kama wanaokunenea mabaya ni wengi, mshukuru Mungu kwa ajili yao. Hata kama ulipoanguka ulijiangusha mwenyewe, mshukuru Mungu kwa ajili yako. Iwe umeanguka mwenyewe, mwambie Mungu asante, hapa nilianguka kwa uzembe wangu. Iwe kuna mtu alikuangusha, mwambie Mungu asante, pale nilianguka kwa sababu niliangushwa. Alafu kisha shukuru namna hiyo, samehe, songa mbele na Bwana atakufanikisha. Oh, haleluya! Wana wa Mungu ali hai. Wacha muda huu nikuonyeshe maana ya kujitathmini katika tafsiri nyingine, maana ya kujitathmini katika tafsiri nyingine, ili uendelee kupata uelewa mpana zaidi ndani yako. Kujitathmini ni hali ya kujipima uhalisia wa maisha yako katika kila hatua uliopiga, kisha kugundua sababu za ukweli kwa nini uko hapo ulipo. Nasema hivi, kujitathmini ni hali ya kujipima uhalisia wa maisha yako katika kila hatua uliopiga, kisha kugundua sababu za ukweli za kwa nini uko hapo ulipo. Kwa unapokaa kujitathmini, inakusaidia uweze kujipima uhalisia wa maisha yako. Kwa nini tunasema uhalisia wa maisha yako? Kwa sababu unapojitathmini hatua za maisha yako, usijipe sababu za uongo, usijionee huruma, usijionee huruma. Waswahili wana msemo wao wa kusema huruma sio malezi. Kwa usijionee huruma, kwa sababu ukijionea huruma utashindwa kukubali ukweli kwamba hapa nilianguka kwa sababu nilikuwa napenda kutumia hela vibaya. Ukijionea huruma utajiwekea sababu za kujitetea tetea kwamba hapa sio kwamba nilitumia hela vibaya, ni mtoto aliumwa nikamtibu, fulani aliniomba hela nikampa. Kwa utajiwekea visababu sababu ambavyo vingine hata ni vya uongo. Kwa wewe weka uhalisia unapojifanyia tathmini kwamba hapa nilitumia hela vibaya.
Na wakati mwingine unapojifanyia tathmini, penda kuandika, penda kuandika. Si una diary? Wale mnaopenda kuwa na diary za maisha yenu, andika kabisa kwamba nilikwama hii miezi 6, nusu mwaka huu nimekwama kwa ajili 1, 2, 3. Andika ukweli halisia. Na ukishaandika ukweli halisia, weka mipango mikakati ya namna ya kuinuka upya. Nisikilize vizuri. Ukweli ni kwamba kila mtu mahali alipo kuna sababu zilizomsababisha kuwa mahali hapo alipo. Kila mtu mahali alipo kuna sababu zilizomsababisha kuwa hapo alipo. Kuna wengine wako pazuri sasa tunapoongea, wana ushuhuda wa kutosha, na kuna wengine wako pabaya muda huu tunapoongea na hawajui hata washuhudie nini. Na kuna wengine wako kote kote, ana nusu ana ushuhuda mzuri mpaka sasa, na mwingine nusu yuko pabaya, kwa ana vyote vyote. Kuna maeneo ameshacheka na kuna maeneo ameshalia. Sasa ukikaa kujifanyia tathmini, utagundua sababu za wewe kucheka hadi sasa ni zipi na sababu za wewe kulia hadi nusu muhula huu ni zipi. Si kama tuko pamoja? Kama unanielewa sema napokea. Oh, haleluya, Bwana wa Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Kuna kitu kimoja kinaitwa nyakati na wakati. Kuna kitu kimoja kwenye maisha kinaitwa nyakati na wakati. Acha muda huu nikusemeshe kwa uchache juu ya nyakati na wakati. Roho Mtakatifu kuna vitu atakusaidia kuelewa. Siku zote tambua kwamba kufanikiwa kimaisha ni bahati ya neema kutoka kwa Mungu. Siku zote tambua hili jambo. Kufanikiwa kimaisha ni bahati ya neema kutoka kwa Mungu. Nasema hivi, tambua kufanikiwa kimaisha ni bahati ya neema itokayo kwa Mungu. Kufanikiwa kimaisha si kama watu wengi wanavyodhani, wala si kwa ajili ya juhudi peke yake. Maana kuna watu huwa wanadhani kufanikiwa kimaisha kunatokana na juhudi. Sio juhudi peke yake, wala sio elimu peke yake. Wengine wanadhani akisoma sana ndiye atafanikiwa. Unaweza ukasoma sana na usifanikiwe. Lakini pia sio chaneli ya watu peke yake. Wengine huwa wanadhani akiwa na chaneli ya watu basi kila jambo lake litaenda vizuri. Wala sio chaneli ya watu peke yake. Lakini pia sio mshahara mkubwa pekee. Unakuta kuna mtu tangu mwaka umeanza amekasirika hapo ofisini, maombi yake ni yale yale kila siku, Mungu nisaidie niongezewe mshahara. Akilala akiamka, Mungu nisaidie niongezewe mshahara. Akifumba macho akifumbua, oh, Mungu nisaidie niongezewe mshahara. Muda wote amekasirika kwa sababu wenzake wameongezewa mshahara, yeye hajaongezewa mshahara. Nisikilize, kutoboa kimaisha, kuona mema kimaisha hakutokani na kuongezewa mshahara peke yake. Kuna watu wana mshahara mkubwa na hawana chochote. Si kama unanielewa. Lakini pia kusali sana sio kufanikiwa peke yake. Unaweza ukasali sana ukawa mtu wa mifungo ya kila staili, sadaka za kila namna, novena za kila namna, rozali za kila namna, ila ukawa hauna mafanikio. Na ndio maana kuna watu wanasali kweli kweli na wako very serious kwenye kusali, ila hawana chochote. Ukitaka kuelewa, siku Mungu akikupa neema ya kukutana na watu walioenda mbinguni, kaulize Wathesalonike wako wapi? Afu nenda pale kwa Wathesalonike kawaulize, eti mlipokuwa mnasali sana ilikuwaje? Walikuwa wanasali lakini hawakuwa na maendeleo ya kiuchumi. Ndio maana Paulo aliwaambia asiyefanya kazi na asile. Unafikiri hilo neno aliambiwa wakina nani? Ni Wathesalonike, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi ila hawana maendeleo. Walikuwa wanasali sana ila hawakuwa na maendeleo, Wathesalonike. Paulo akaambiwa asiyefanya kazi na asile, kwa sababu wanasali tu hamna maendeleo. Si kama unanipata? Si napoyasema haya sio kwamba namaanisha usisome, Sio kwamba namaanisha usiwe na juhudi, sio kwamba namaanisha usiwe na chaneli ya watu, sio kwamba namaanisha usiwe na mshahara mkubwa, sio kwamba namaanisha usisali sana. No, no, no. Oh, wazungu wanasema don't take me wrong, usinichukulie vibaya, usinifikirie vibaya, ila nachokimaanisha ni kwamba unaweza ukafanya yote hayo, ila kama neema ya bahati ya we kufanikiwa kiwakati na kimajira haijakushukia, utayafanya hayo na usione chochote. Nasema hivi, kama neema ya bahati ya we kuona maendeleo kinyakati na kimajira haijakufikia, unaweza ukayafanya yote haya ila usione maendeleo. Wapendwa, kila kitu kimefungwa kwenye muda, kimefungwa kwenye muda, kimefungwa kwenye wakati na majira. Na ndiyo maana kila mtu ana wakati wake na majira yake ya kumiliki na kutawala. Huwezi kumiliki muda wote, huwezi kutawala muda wote. Na ndio maana inapotokea umefunguliwa wingu la kumiliki na kutawala, hebu tunza vizuri hiyo neema, ili itakapokuja zamu ya mwingine na wewe zamu yako ikiwa imeisha, basi uwe umepata faida ya kutosha ya kumaintain zile neema. Simaanishi uibe, no, no, no. Simaanishi ufanye dhuluma, no, no, no. Simaanishi ufanye vitu vya dhambi, no, no, no. Ila nachomaanisha ni kwamba inapokuwa kwenye wingu la neema yako, wingu la kufanikiwa kwako linapokuwa limekufungukia, kuwa mwaminifu kwa Bwana. Kama ni kakazi, kuwa mwaminifu kwenye hilo eneo. Unapokuwa mwaminifu, Mungu anakuwekea stoki, anakuwekea akiba ya neema za kukutunza wakati wako unapomalizika. Na ndio maana kuna mtu anaweza akapewa cheo kikubwa kwa muda tu wa miaka 3, afu baada ya miaka 3 akaendelea na cheo cha kawaida tu, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Anaondoka na neema nyingi kiasi ambacho miaka yote anayoendelea kuishi anakuwa ana mtaji mkubwa wa kumfanya aendelee kustawi hapa mjini. Nisikilize mpendwa ulioko hapa, si kila kitu kizuri utapata wakati wote. Mungu huwa anafungua mambo kwa wakati na kwa majira. Na ndio maana hata Ibrahimu ambaye ni tajiri mkubwa kirekodi za kibibilia, si muda wote alipata. Kuna wakati alizeeka akakaa nyumbani, akabaki anakula faida ya neema aliyoitunza kipindi cha wakati wake. Kasome hata wakina Ayubu, si wakati wote Ayubu alipata. Kuna wakati alikaa wakapata wengine, ila alibaki anakula faida ya kile alichokitunza alipopata. Si kama unanielewa? Simaanishi usitoe sadaka utunze hela. Mungu akupe kunielewa, na maanisha wewe kuwa mwaminifu kwenye hiyo nafasi ndio kutunza huko. Unapokuwa mwaminifu, neema za Mungu zinajiweka akiba kukufungukia wakati ambao wingu linaenda kwa wengine. Hey, Mungu akusaidie kuelewa. Wacha nikupitishe kwenye maandiko upate tafsiri pana zaidi. Angalia pamoja nami kile kitabu cha Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 11 hadi wa 12. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 12. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 12 inasema namna hii: Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Umeona eh? Wakati na bahati wapata wote. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, kwa mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni. Kadhalika mwanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Unanisikiliza vizuri? Biblia inasema si wanaoshindana wanaopata kushinda, si walio vitani, si walio na hekima, ila wakati na bahati huwapata wote. Na ndiyo maana mjinga ana fursa ya kufanikiwa, mwenye akili ana fursa ya kufanikiwa, kwa sababu wakati na bahati unawapata wote. Si kama unanielewa, mtu wa Mungu aliyoko hapa.
Inaweza ikatokea unafanya tu kazi, ghafla ikatokea kwenye hiyo kazi yako ikafunguka milango, zikaanza kuingia hela nyingi kwa kasi. Ukiona hela nyingi zimeanza kuingia kwa kasi, ukiona kuna vifursa vimekufungukia kwa kasi na vilikuwaga havijakufungukia, ghafla tu vimekufungukia, wala hata ukukaa kuomba, yaani imetokea ghafla tu. Usitumie hela vibaya, usitumie hiyo chansi vibaya. Ukiona kuna nafasi imekufungukia, usiitumie vibaya. Jua ni wingu limekushukia, jua ni wakati na bahati imekushukia. Kama Biblia ilivyosema, wakati na bahati huwapata wote. Jua na wewe ni wakati na bahati imekufungukia kwa wakati huo. Usitumie vibaya. Kuwa mwaminifu kwa Bwana, kuwa mwaminifu kwenye matumizi, kuwa mwaminifu kwenye matumizi ya huo wakati, ili huo wakati utakapoondoka na kwenda kwenye zamu ya mtu mwingine, maana kumbuka ni zamzamu, itakapoenda kwenye zamu ya mtu mwingine, wewe usibaki ukapungukiwa. Ile neema ya ule uaminifu ikutunze nyakati zako zote. Si kama unanipata mtu wa Mungu aliyoko hapa. Lakini pia kumbuka neno hili, kitabu hiki cha Mhubiri mstari wa 12 kimetusisitiza pia kwamba wakati mbaya pia unamwangukia mwanadamu kwa ghafla, kama ambavyo samaki anaweza akanaswa kwenye mtego kwa bahati mbaya, ndivyo ambavyo mwanadamu anaweza akaangukiwa na wakati mbaya kwa bahati mbaya. Yote yanawezekana, ndivyo Biblia inavyosema, sio mimi, ni maandiko. Unapojifanyia tathmini juu ya maisha yako kibinafsi, unapokuwa katikati ya mwaka, unaweza ukajifanyia tathmini na ukagundua kuna maeneo umeanguka, na umeanguka kwa sababu kuna wakati mbaya ulikunasa kwa ghafla bila wewe kutarajia. Kuna watu wanaanzaga mwaka vizuri tu vizuri tu, unashangaa inafika mwezi wa 4 anapata ajali, anavunjika miguu yote miwili. Hakujua kama atapata ajali, hakupanga kupata ajali, hakuombea kupata ajali, wala si kwamba kuna dhambi amefanya ndio maana akapata ajali, ila imetokea tu ghafla, wakati mbaya umemwangukia. Inaweza ikatokea ghafla wakati mbaya ukakuangukia wa kupoteza kazi. Ulianza tu mwaka vizuri, kijana wa watu, una kazi yako, lakini ghafla tu kazi inapotea. Ghafla, hamna kosa umefanya, unaambiwa tu kuanzia leo kazi hamna. Ghafla tu unaachwa, hujamfanyia kosa anakuacha. Ulizania mtaoana mwaka huu, na ulikuwa umeanza kabisa kujiandaa kwamba huu mwaka naolewa naye, huu mwaka ananioa huu, yaani huu mwaka tumeshajipanga. Lakini ghafla tu hapo mwezi wa pili jamaa anakubadilikia bila sababu. Jua unapojifanyia tathmini, ukigundua hali ya namna hiyo, jua ni wakati mbaya ulikuangukia ghafla bila wewe kutarajia. Watu wa Mungu tulioko hapa, unapojifanyia tathmini, shukuru kwa ajili ya wakati mbaya uliokuangukia. Shukuru kwa ajili ya wakati mzuri uliokupata. Yaani kote kote we cheza, kubaya shukuru, kuzuri pia shukuru. Acha muda huu tufanye Bible study kidogo, tukaangalie case study ya mtu mmoja anaitwa Stefano. Case study ya mtu mmoja anaitwa Stefano. Huyu Stefano huyu aliangukiwa ghafla na wakati mbaya kwenye maisha yake. Aliangukiwa ghafla na wakati mbaya, akapigwa mawe, akauawa. Hakuwa na kosa, ilimwangukia tu ghafla wakati mbaya, ila alishukuru, hakulalamika, alishukuru, hakulalamika, alishukuru, na ile shukrani yake ilimnufaisha. Ngoja tufanye case study, kuna kitu upate. Angalia pamoja nami kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 mstari wa 54 hadi wa 60. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari ule wa 54 hadi wa 60. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 hadi wa 60. Tuanze kuangalia hii case study inasema namna hii. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Nani huyo? Stefano. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu Akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akaomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Afuunganisha kesi study hii tunaendelea kuisoma na kitabu cha Matendo sura ya 9 ule mstari wa 18 hadi wa 22. Unganisha na Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 18 hadi wa 22. Inasema hivi: mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula, akapata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha ya kuwa huyu ndiye Kristo. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai, tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Katika hili neno tunaona hichi kisa mkasa cha Stefano ambaye alikuwa ni mtu mwaminifu wa Mungu, ambaye alipakwa mafuta kwa muda mfupi tu kusimama kumtumikia Mungu kwenye nafasi ya mitume, kwa sababu nyakati hizi ndio mitume wa Yesu walikuwa wanaenea huku na kule kuhubiri injili ya habari njema. Na Stefano, Wayahudi ambao walikuwa wanapingana na habari za uamsho wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, walikataa kukubaliana na mahubiri ya Stefano. Matokeo yake walimpiga mawe. Na kwenye kundi la wale Wayahudi, Biblia inatuonyesha palikuwepo pana kijana aliyekuwa anaitwa Sauli, na walipompiga mawe Stefano, walivua nguo zake wakaziweka miguuni kwa yule kijana anaitwa Sauli, wakamkabidhi mavazi ya Stefano miguuni pake, na wakaendelea kumpiga Stefano. Na Biblia inasema walipompiga Stefano, Stefano alisali, aliwaombea akisema, Baba, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia akisema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake aliwasamehe. Ndio maana alisema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Licha ya kwamba wananipiga mawe, mimi nimewasamehe kama Stefano. Baba, usiwahesabie dhambi hii. Licha ya kwamba wanampiga mawe, Stefano alimshukuru Mungu, na ndio maana alisema, Baba, usiwahesabie dhambi hii. Ina maana alishukuru kwa kile wanachomfanyia. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Hebu vuta picha hapo ulipo. Watu wanakuchukua, wanakupiga mawe bila kosa, wanakupiga tu mawe. Watu wengi hapa tuliopo, badala ya kushukuru tutalaani, tutawalaani, tutawalaani, tutawalaani. Hata mitume wenyewe wa Yesu kuna muda walimwambiaga Yesu, Baba, shusha moto watu hao wafe. Yesu akawaambia, mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, bali alikuja kila mtu awe na uzima. Wengi hapa wa leo tungeomba moto ushuke wafe, ila Stefano hakuomba moto ushuke, na alikuwa na uwezo wa kuomba moto ushuke. Ukiniambia kwa nini, utakwambia kwani hujasoma habari za Eliya? Eliya Yesu aliomba moto ukashuka na ukashuka, manabii wa Baali wakakutana nacho, lakini Stefano hakuomba moto ushuke. Maskini alipiga magoti akawaombea, Baba wasamehe, hawajui wanalofanya. Maana yake ni nini? Aliwasamehe na alishukuru juu ya kile walichomfanyia. Na mavazi ya Stefano wakalipa bandidu lenzao, jitu lililokuwa likatili na liovu lenzao linaloitwa Sauli. Wakampa Sauli yale mavazi, na baadaye tunaona kwa sababu Sauli alichukua mavazi ya Stefano, neema ya kuokolewa ikamfuatilia. Ndo akapigwa mitama na Yesu. Anania akatumwa akamuombee. Ndo nimekusomea hapa kwenye ile sura ya 9 mstari ule wa 18 na kuendelea, viambaza vya macho vyeupe vikaanguka. Sauli akapata nafasi ya kuokolewa, akamwongokea Kristo, naye akaanza kuwa mhubiri wa Injili. Ile roho ya Stefano ilimuingia Sauli pale pale alipochukua mavazi yake. Ndio maana Sauli alipochukua mavazi ya Stefano, chapta inayofuata Sauli anaenda kuua Wakristo. Akiwa hajafika kwenye kuwaua Wakristo, hapo njiani, hapo katikati, Yesu anamtokea. Kwa nini Yesu anamtokea? Kwa sababu alichukua mavazi ya Stefano. Kuchukua mavazi ya Stefano ilikuwa ni ishara ya kwamba amechukua urithi wa nafasi ya Stefano. Nasema hivi, Sauli alipewa mavazi ya Stefano na yeye hakujua maana ya yale mavazi. Hata na waliompa Sauli mavazi ya Stefano hawakujua maana ya wao kumpa. Walimpa tu kama kukejeli, kama kufedhea. Walimpa tu kama fedhea fulani. Watu wengi hawalijui hili fundisho, wacha leo ulijue. Walimpa kama fedhea, walimpa kama kashfa, kumbe wasijue maana ya wanachompa. Lile vazi la Stefano lilipokaa miguuni kwa Sauli, na ini hali Sauli amelipokea pale pale kwenye ulimwengu wa roho, ikahesabika wewe Sauli umechukua urithi wa nafasi ya Stefano. Kwani hujawahi kuona kwenye baadhi ya familia wanarithishana mavazi kama tafsiri ya kurithishana nafasi ya huyo mtu? Kuna watu huwa wana mila potofu. Wacha tu nikupitishe kidogo. Kuna watu huwa wana mila potofu kwenye baadhi ya familia. Unakuta mtu fulani akifa, wanampa mtu mwingine mavazi yake katika tafsiri ya kwamba wewe uliyechukua mavazi utakuwa mrithi wa huyu fulani. Uonaje hicho kitu? Sasa hichi kitu kina pande mbili. Kuna wanaokifanyaga kipotofu katika namna ya kimiungu na kimizimu, hiyo ni mbaya na ni dhambi. Na kuna wengine huwa wanafanya kama tu heshima ya hizi nguo, sasa atabaki anavaa nani kuliko zipotee, basi fulani chukua uendelee kuvaa. Kuna wengine wanafanyaga tu kikawaida, si kwa sababu ya mizimu, kikawaida tu kwamba ni nguo kuliko zitupwe zichakae, na wao wanajua sisi ni Wakristo na haina shida, mtu kasha kufa na historia yake imeishia hapa, basi fulani chukua kaendelee kuvaa kikawaida tu. Lakini wapo ambao wanafanyaga vibaya kimizimu, wanasema fulani kwa sababu fulani kafa, chukua mavazi yake utarithi nafasi yake. Kwa nini nimekuonyesha huu mfano? Nataka tu kukuongezea uelewa, uone namna ambavyo vazi watu baadhi hutumia kama sehemu ya kurithishana nafasi za watu. Sasa kuna watu huitumia vibaya katika namna ya kimizimu ambayo ni dhambi Kikristo. Wapendwa tulioko hapa, mavazi katika ulimwengu wa roho yana nguvu ya Mungu na miungu ndani yake. Nasema hivi, mavazi katika ulimwengu wa roho yana nguvu ya Mungu na miungu ndani yake. Kinachotofautisha inategemeana tu na mmiliki wa hilo vazi anaabudu nini ndani yake. Mmiliki wa vazi akiwa anamwabudu Mungu aliye hai, vazi lake ukilichukua, ile roho ya Mungu aliye hai inakuingia na wewe ndani yako. Ila yule ambaye ana vazi akiwa ni mtu wa mizimu, ukichukua vazi lake, ile mizimu yake inakufuatilia. Na ndiyo maana vazi ni sehemu ya mkoba wa kiganga kwa wale ambao ni wachawi. Ukikuta mtu ni mchawi na anamwachia mtu mwingine uchawi wake, kwenye ule mkoba utaona pia anamwekea na mavazi ya ule uganga wake. Kwa nini? Kwa sababu vazi limebeba nguvu ya Mungu au miungu. Kwenye kanisa Katoliki kuna mavazi matakatifu yaliyobarikiwa ambayo wanavaa mababa zetu.
Wanaposalisha ibada ya misa. Mimi hapa Mwalimu Petro siwezi kuvaa kasula, siwezi kuvaa vazi la padri kwa sababu mimi sio padri, sijawekwa wakfu kuvaa hilo vazi. Anavaa padri peke yake. Unaelewa maana yake? Na padri hawezi kuendesha misa bila lile vazi. Kwa nini? Kwa sababu lile vazi lina nguvu ya Mungu ndani yake, limewekewa upako maalum ndani yake, na ndio maana anapolivaa linamtambulisha kwamba ana vigezo na uhalali wa kusimama kumshusha Yesu wa Ekaristi. Si kama unanielewa nachosema. Nakupa hii mifano kutaka tu kukutengenezea picha uone namna ambavyo kwenye mavazi kuna nguvu ya Mungu au miungu, inachotegemea tu ni nani mmiliki wa hilo vazi. Na ndio maana mpendwa unayenitazama, usipende kumiliki miliki mavazi ya watu bila kujua hao watu ndani yao wamebeba Mungu wa aina gani. Unaweza ukachukua tu mavazi ya mtu na ukajikuta unaingiliwa na maroho ya kipepo, unaanza kuwa na mambo ya ajabu ajabu. Ndio maana ni muhimu sana kuwa makini kwenye hilo eneo, kwa sababu vazi lina utambulisho. Angalia pamoja nami kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 14. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 14. Waraka wa pili wa Wafalme ile sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 14 inasema namna hii: Eliya akalitwaa vazi lake juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Umeona eh? Eliya anaenda na Elisha, wanakuta sehemu maji yamejaa. Eliya akavua vazi lake akapiga yale maji yakajigawanya huku na huku, wakapita. Kwa sababu kwenye vazi la Eliya ndani yake palikuwa na nguvu ya Mungu kwenye lile vazi. Na unaangalia huku mbele, ilipofika wakati wa Eliya kufa, Eliya alimwambia Elisha, omba neno. Eliya akaomba neno. Alipoomba neno, Eliya alipokuwa anapaa, Elisha akang'ang'ania vazi la Eliya, akabaki na lile vazi la Eliya, kwa sababu tunajua wote Eliya alipaa. Eliya alipotwaliwa, Elisha akabaki na vazi lake. Elisha alipopiga hatua mbele kidogo, akakuta mbele pana maji vile vile yanatakiwa ili yavuke. Biblia inasema Elisha alichukua vazi la Eliya akayapiga yale maji, akasema, yako wapi? Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Alipopiga yale maji yakagawanyika. Nisikilize, Elisha aligawanya maji kama Eliya, ila Elisha hakutumia vazi lake Elisha kugawanya yale maji, ila alitumia vazi la Eliya kugawanya maji. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya vazi la Eliya palikuwa na upako, palikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake ambayo ilimwezesha kugawanya yale maji akapita. Wapendwa, Elisha ndiye aliyerithi nafasi ya Eliya kwenye utume wa unabii. Elisha ndiye aliyerithi nafasi ya Eliya kwenye ule utume wa unabii. Elisha ndiyo mrithi wa Eliya na Eliya ndiye aliyemrithisha Elisha. Na ndiyo maana Mungu alipompaliza mbinguni Eliya alipompaliza mbinguni Eliya, alimwachia Elisha vazi lake. Ile Mungu kuruhusu Elisha abaki na vazi la Eliya ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu ya kwamba wewe Elisha ni mrithi wa Eliya, ndiyo maana umebaki na vazi lake. Na ile ilikuwa ni urithi mtakatifu, kwa sababu lile vazi ilikuwa ni vazi la mtumishi wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, na ndio maana alipewa lile vazi. Unajua hata jina la mtu ni vazi, unaelewa hilo? Hata jina ni vazi, unaelewa? Na ndio maana hata tunapomchagua Baba Mtakatifu kwenye kanisa, mtu akiwa papa huwa wanachaguaga majina. Umeona alipochaguliwa Papa Leo, Papa Leo ana jina lake jingine, ila akasema nimechagua kutumia jina la Papa Leo. Kwa analitumia jina la Papa Leo, ina maana amevaa vazi la nafasi ya yule papa, amekuwa mrithi wa nafasi yake kwa sababu ametumia jina lake, amevaa vazi kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa nachosema? Nasema hivi, hata jina ni vazi, tabia ni vazi.
Mavazi unayovaa ni vazi, kwa sababu vazi tunaloliongelea hapa ni ile nguvu ya rohoni iliyoko ndani ya hilo vazi, ule uhusika, ile personality iliyomo ndani ya lile vazi. Ni kama unanielewa nachosema. Kwa watu wa Mungu ali hai, nafikiri mpaka sasa umepata picha kwa nini sasa Stefano alipopigwa mawe, wale watu walipomvua Stefano nguo wakaweka nguo zake miguuni kwa Sauli. Kwa nini nakwambia Sauli pale pale alirithi nafasi ya Stefano? Kwa sababu Sauli mara baada ya kuchukua mavazi ya Stefano, ukisoma Biblia sura inayofuata, Sauli alienda kukutana na Yesu. Na alipokutana na Yesu alipigwa mitama akawekwa ndani. Baada ya pale Anania akatumwa, Sauli akabatizwa, akawa Mkristo, akaanza kuhubiri Injili na amefanya kazi kubwa ya Mungu. Kwa nini? Ina maana Stefano aliondoka, ila kazi yake haikuondoka. Kwa nini kazi yake haikuondoka? Kwa sababu Sauli aliendeleza nafasi ya kazi yake. Ndio maana Sauli akabadilishiwa na jina akaitwa Paulo. Ile Sauli ikafutwa pale pale kwa sababu amepewa vazi la Stefano. Tayari wameungana watu wawili, huku Paulo, huku Sauli, huku Stefano. Kwa ukiunganisha Sauli jumlisha Stefano, ndipo ukapata jitu moja hatari sana linaitwa Paulo. Ni mtumishi wa Mungu mwaminifu na ni mtakatifu wa Mungu. Na hata baba yetu mmoja anaitwa Askofu Lebulu akiwa anasoma kile kitabu chake huwa anapenda kusema kitabu cha Mtakatifu Paulo, kwa sababu ni mtakatifu wa Mungu aliyesimama na Bwana kwenye kazi ya Mungu, ambaye ndani yake ana usauli na ana ustefano. Si kama unanielewa nachosema, mtu wa Mungu ulioko hapa. Kwa nini Mungu alimpa Stefano nafasi ya kazi yake kuendelea kuishi ndani ya Sauli aliyemfanya Paulo? Ni kwa sababu Stefano alishukuru alipokuwa anafariki, alishukuru alipokuwa anapigwa mawe. Kama Stefano muda anapigwa mawe, angewalaani wanaompiga mawe, angewakashifu wanaompiga mawe, angewaombea mabaya wanaompiga mawe, Mungu asingempa vazi lake Sauli, asingempa. Angefanya habari ya Stefano iishie pale pale. Lakini Stefano hakuanguka, na ndio maana Mungu akampa vazi Sauli kwamba huyu ni mtu wangu, ndio mnamuua, mnafikiri kazi ya injili mmeimaliza kwa sababu mmemuua. Sasa sikilizeni, vazi lake limeenda kwa Sauli na roho ya Mungu inamuingia huyu Sauli. Kile mlichokiua kwa Stefano hakijafa, kinafufukia kwa Sauli. Na ndio maana Sauli alipoanza kazi ya Bwana kama Paulo, hakuna aliyeweza kuzimisha ule moto ulioko ndani yake. Oh, ule moto aliouzima kwa Stefano, kwa Sauli hawakuuweza, ambaye ni Paulo, kwa sababu Bwana alimuanointing kwa viwango vya mara mbili ya Stefano, kwa sababu ni watu wawili aliwaunganisha na kumtengeneza Paulo ambaye ni wa Bwana. Oh, nisikilize mtu wa Mungu aliyoko hapa. Wewe kaa kujitathmini. Ukigundua kuna mahala ulianguka, wewe simama kushukuru. Utakaposhukuru pale ulipoanguka, Bwana atakufufua kwa upya kama alivyomfufua Stefano kwa upya. Hata kama kuna watu walikusababishia uanguke katikati ya mwaka, Bwana atakufufua kwa upya. Na Bwana atakapokufufua kwa upya, hakuna atakayekuzimisha tena, hakuna atakayekuua tena, kwa sababu kama ulifikiri hapo ulipokwama ndio basi mwaka wako umefia hapo, nisikilize, kuanguka sio kufa kwa maono yaliyoko ndani yako. Oh, kuanguka sio mwisho wa maono Mungu aliyoweka ndani yako. Huo ni mwanzo wa safari. Hebu inuka leo na neno asante kama lile la Stefano. Hata kama mawe unaopigwa yanauma, wewe sema asante, wewe sema asante. Oh, Mungu wa majeshi anaenda kukuchipua tena. Wewe unaenda kuwa Paulo wa leo. Katika uchumi unaenda kuwa Paulo, katika ndoa unaenda kuwa Paulo, katika elimu unaenda kuwa Paulo, katika utume na huduma yako unaenda kuwa Paulo. You are the new Paul in this generation, in the name of Jesus Christ. Oh, sema amen. Oh, hallelujah, wana wa Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Saa yako imefika. Wewe ni Paulo.
Hebu twende tumshukuru Bwana mahala ulipo. Unaweza ukaandaa sadaka yako, weka karibu. Kamata sadaka yako. Kama umeshaituma sadaka yako, Mungu akubariki. Kama bado hujaituma, usiogope. Wewe iombee tu, ukishaipata utaituma kupitia hizo namba za simu tunazowawekea. Maana malengo yetu hizi sadaka zote tunazokusanya hapa ni kuziwekea sehemu yake kiasi fulani, tutakiwekea nia ya misa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya nusu hii mwaka tuliofika. Tutasoma misa takatifu. Kwa hiyo usipitwe na hii baraka. Ndio maana hakikisha unashiriki sadaka yako. Kandarabo shakarabasiki. Ramandeke saka. Nataka kumshukuru Mungu hapa pamoja na watu ambao wamesikiliza hili somo na wanasema kweli nimejitathmini, nimegundua kuna mahala nimeanguka, kuna mahala nimejihisi kufa kufa, kuna mahala nimejihisi kuzimia zimia. Ninasimama kama Stefano kwenda kumshukuru Mungu. Hata hawa wanaonipiga mawe, hawa wanaonipiga mawe siwalaani kuanzia leo tena, bali namshukuru Mungu kwa ajili yao, ili uchipuke tena kama Stefano alivyochipuka tena ndani ya Paulo, na wewe ukawe Paulo katika ushindi. Orama koriasaka, vazi lako halitapotea. Walimuua Stefano akazani ndio mwisho wake, ila Bwana aliweka vazi miguuni kwa Sauli. Oh, vazi lako halitapotea, mwana wa Mungu, vazi lako halitapotea. Wasifikiri wamekuweza, Bwana anakuchipusha tena, Bwana anakuchipusha tena. Wewe sema tu asante kwa ajili ya mapigo ambayo umepigwa tayari. Sema asante. Anza kushukuru kwa maneno yako, wala sikuongozi maneno ya kusema. Wewe anza tu mahala ulipo kumwambia Mungu asante, asante kwa haya magumu nayopitia, asante kwa hizi changamoto. Kama ni mazuri umepata hiyo bahati, sema asante kwa ajili ya haya mazuri. We shukuru tu, shukuru tu, anza kushukuru kwa maneno yako. Rapa koria saka. Baba tunakushukuru mtakatifu, Baba tunakushukuru mtakatifu, Baba tunakushukuru mtakatifu. Tunaungana watoto wako e Bwana, maeneo mbalimbali e Bwana, tunaunganisha sauti zetu Alfa na Omega. Tunakushukuru Mungu uliye mtakatifu, tunakushukuru Bwana wa mabwana, tunakushukuru Alfa na Omega, tunakushukuru mfalme wa falme, tunakushukuru Simba wa kabila la Yuda, tunakushukuru e Bwana, maana Mungu Baba, tangu mwaka umeanza hadi hii nusu mwaka tuliofika, Baba tumepigwa mawe mno, hadi hii nusu msimu tuliofika tumepigwa mawe sana. E Mungu Baba, tumechekwa, tumetemewa mate. E Mungu Baba, tumeanguka maeneo mbalimbali. Yesu, tunarudi leo kukushukuru pale tulipoanguka, tunasema asante, maana Mungu Baba unatutaka tutubu na turejee. Baba, tumejigundua, tunatubu kwako, tunatubu kwako, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili ya maisha yetu e Bwana. Tunaomba Mungu tusamehe, tunawaombea rehema e Bwana, hata wale ambao wamekuwa sababu ya kuanguka kwetu, wamekuwa sababu ya kutupiga mawe, wamekuwa sababu ya kutupiga mawe. E Bwana, tunaungana na Stefano, tunakushukuru kwa ajili yao, licha ya kwamba mawe yaliyotupiga yanauma, licha ya kwamba mawe yaliyotupiga yanauma, licha ya kwamba mawe waliotupiga yanaumiza, lakini e Bwana tunasimama kukushukuru, tunasimama kukushukuru, tunasimama kukushukuru, tunasimama kukushukuru. Raporika shakata Baba, tunasema asante. Ripori makorianda raboshaka Baba, tunasema asante. Ripo shaka rapako riande kesaka Baba, tunasema asante. Ripori kanda rapako riareboshaka Baba, tunasema asante. Rimora makoriasaka, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya yote, tunarudisha sifa, heshima na utukufu mbele zako, kwa sababu wewe ndiwe Mungu uyajuae maisha yetu, uyajuae mapito yetu, ujuae mahangaiko yetu, ujuae tabu zetu, ujuae kuingia kwetu na kutoka kwetu, ujuae asubuhi yetu, ujuae mchana yetu. Wewe ndiye Mungu wa majira yote, wewe ndiye Mungu wa nyakati zote, nyakati zinazofaa, nyakati zisizofaa. Ndiyo maana Mungu tunakushukuru katika hii nusu mwaka, kuna wakati ulitufaa. Oh Mungu Tunasema asante. Hata zile nyakati zilizokuwa ngumu tukafikiri haujatufaa, leo tumegundua ulitufaa, e Bwana. Ndiyo maana tunasema asante. Tunasahihisha makosa yetu kwa kukushukuru e Bwana, kwa kukushukuru e Bwana. Tunarudisha heshima mbele zako, tunarudisha utukufu mbele zako. Niwe Mungu uliyetenda kiroho, niwe Mungu uliyetenda kimwili, niwe Mungu uliyetenda kwenye maisha ya kila mtoto wako kibinafsi, mmoja mmoja aliyoko mahali hapa. Kila mtu kuna eneo Bwana amekuona, kila mtu kuna eneo ameona ukimfanyia, ameona ukimtendea, ameona ukimwonekania katika namna ya pekee, katika namna ya ajabu. Na ndiyo maana e Bwana tunasimama kusema asante Baba, kila ulipofanya katika maisha yetu. Oh Yesu, pokea sifa. Oh Yesu, jina lako lihimidiwe. Oh Yesu, jina lako litukuzwe. Oh Yesu, jina lako lishangiliwe. Rapa kuria kamanda. Yuamkini wengine bado wana vidonda hata havijapona. Oh, wanakamata vidonda vyao, wanasema jina lako lisifiwe. Oh rapa kuria saka. Yuamkini wengine bado wako kwenye msitu wa madeni na matatizo makubwa ya kiuchumi na kihuduma na kimaisha. Wanasimama katikati ya msitu wa matatizo, wanasema Baba asante, jina lako litukuzwe, jina lako liheshimiwe, jina lako lihimidiwe. Ndiyo kinauma, lakini Bwana asante. Orapakoriasakarabaka rekeria mandaraboshaka. Baba tunakuinua. Reposa maka rikande kete. Njia tunayopita ni ngumu, ina msito, ina vumbi, ina milima, mabonde na maporomoko, lakini katika yote tunasema Baba asante. Oh, ni wewe Bwana umeruhusu yatupate, maana una mpango na sisi. Oh, neno moja tumelisikia leo ni kwamba hatutakufa, tutafufuka tena na Bwana kama Stefano alivyofufuka na Bwana kupitia Paulo, na sisi tutafufuka. Tutafufukaje? Fufukaje? We Bwana ndio unayejua. Sisi tunashukuru na kusamehe kama Stefano. Rika rapakoria rika sandaraba riposha makoria kanderebosaka. Baba tunakushukuru e Bwana, hata kwa ajili ya kongamano letu, namna ulivyolifanikisha pale Msimbazi Center, Dar es Salaam. Baba ulifanya makubwa mno. Tunakushukuru kwa ajili ya waliochangia lile kongamano kwa sadaka na maombi yao. Tunakushukuru kwa ajili ya waliosafiri kuja kushiriki mahala pale. Tunakushukuru kwa ajili ya wana Dar es Salaam e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya waliotuhosti na kutuhudumia. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, sifa, ibada na yote yaliyotendeka. Baba, heshima virudi kwako, uweza, nguvu na mamlaka. Tunakushukuru yote ambayo umeendelea kufanya kupitia utume huu tangu mwaka umeanza hadi kufika leo. Baba, ni mengi mno umekuwa ukifanya kwenye maisha ya watu. Hata sasa tunasema we ni Ebeneza. Ndiyo maana Mungu tunakusifu na kukuabudu na kuliinua jina lako Masia na kuutukuza ufalme wako. Yesu, tunaunganisha na sadaka ya damu ya Yesu pamoja na sadaka zetu za dhabihu ambazo tunakutolea mahali hapa e Bwana. Tunaomba Mungu uzipokee kwenye kiti chako cha enzi e Bwana, hata tutakaposali misa e Bwana, tunaomba katika misa hii e Bwana, shukrani zetu zifike kama sala ipaavyo, kama moshi wa ubani, ndivyo nasi sala zetu na sadaka zetu tunaomba zifike kwako, na Bwana uzipokee katika sifa na utukufu wa jina lako, tukiamini kwako yote yanawezekana. Katika jina la Yesu, uinuliwe Mfalme, utukuzwe Mfalme, katika uweza wa nguvu na mamlaka yako milele na milele. Tuseme amen. Tunaenda kinyume na kila roho zote za visasi na malipizi na roho zote za adui shetani. Baba Mungu, tunazisambaratisha na kuziteketeza katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Tunaomba amani yako na ulinzi wako Mungu uendelee kutulinda milele na milele. Tuseme amen. Mungu awabariki sana wapendwa. Karibuni tena kesho. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia hizo namba za simu kama tulivyoombea. Karibuni tena kesho muda kama huu, tunaenda kuhitimisha maombi yetu.
Mungu aendelee kuwabariki sana sana sana.